Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma pamoja na Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Ustaz Juma na Musoma bwana, kwa mara ya kwanza namuona bwana ameweza kumzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Mara nyingi Ustaz Juma na Musoma waga anamzungumzia Diamond Platnumz, anazungumzia wasanii, lakini kwa mara ya kwanza naona amemzungumzia Hamisa Mobetto na bwana wake Kevin Sowax. Kumbe anawafuatilia bwana, anaona vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya, anaona bwana hiki na hiki. Leo Hamisa Mobetto katakwa na Harmonize, Hamisa Mobetto leo kafanya hivi na mpenzi wake, Hamisa Mobetto kafanya kile, Hamisa Mobetto kafanya hili. Kwa anaona vitu vyote hivyo, na kutudhihirishia hilo basi ameweza kuandika ujumbe hapa ambapo yeye anamponda bwana wa Hamisa Mobetto kwamba jamaa ni mbaya na pua kubwa, unajua zile, amemponda kweli kweli, na hii yote watu wameweza pia kumshambulia na nini, unaona bwana, watu wameweza kumshambulia kwamba bwana achana na umri wako ushaenda, hebu ungejiheshimu. Kama hujiheshimu wewe basi mheshimu hata Mwenyezi Mungu wako. Huyu akaja akasema kwamba mbona waulizi pua kuhusiana na pua ya Mbosso Baba Levo Rotimi, leo unakuja kuulizia kuhusiana na pua ya bwana wake Hamisa, inakuhusu nini? So ya watu wamemdisi kulikuwa na wamemponda. Yeye kitu ambacho amekifanya Ustaz Juma na Musoma ni ameposti picha ya Hamisa Mobetto pamoja na huyo bwana wake Kevin, alafu nakuja na kusema kwamba lakini Watanzania, sasa mwaniuliza mimi kuhusu pua ya mpenzi wa Hamisa Mobetto, mimi inanihusu nini pua yake? Eti sasa mnaniuliza mimi kuhusu pua ya mpenzi wa Hamisa Mobetto, mimi inanihusu nini pua yake? Yakaja akasema kama unakumbuka ulisha posti picha ukatoa kauli na kusema kwamba ufanye nini cha muhimu. Mimi kama mimi nilikwambia sali sana, alafu soma sana vitabu vya dini, basi fuata hayo ya muhimu, mengine achana nayo. Naona bwana. So hapa ameweza kumkumbushia kwamba kuna kipindi Ustaz Juma na Musoma alishawahi kuuliza mashabiki zake kwamba afanye nini cha muhimu, na huyu hapa anasema alimwambia asali sana, amwombe Mwenyezi Mungu, epukane na vitu vya dunia, basi akifanya hivyo itampendeza zaidi, kwa sababu kwamba kitu ambacho hatujuagi wanaume tunatafuta pesa, uzuri kwamba uzuri haukusaidii kitu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa kwa nini ukipata pesa ndo utakuwa na pesa mpaka unakufa? Kwamba sasa kwani ukipata pesa ndo utakuwa na pesa mpaka unakufa? Okay. Yeye akaja akasema kwamba umri wako na vitu ambavyo unavifanya haviendani kabisa. Anasema isee, ungejiheshimu tu, hata kama sio kujiheshimu wewe basi ungemheshimu Mwenyezi Mungu wako. Yakaja akasema kwamba ukiwa na pesa hata ujambe ushuzi wa nguru aliye China, mwanamke anasikia perfume inanukia, halafu kwamba mwanamke anasikia perfume ni perfume, anavuta harufu ya ushuzi, pesa ina nguvu kuliko haya bwana. Yakaja akasema wanawake wote wanapenda pesa, wamelaaniwa na pesa, wanachezewa na matajiri, hawataki kuolewa na wanaume maskini wenye pesa, wanageuza geuza wapendavyo wenyewe vipozeo vyao, aibu kweli kweli. Yakaja akasema wabongo bwana, kwa hiyo tatizo ni pua sio? Kwamba tatizo ni pua sio? Yakaja akasema mbona pua yake ni nzuri tu kuliko yule jamaa. Yakaja akasema kwamba welcome to Zanzibar Island with cheap prices negotiated, kwamba negotiate is allowed. Yakaja akasema kwamba kazi na umri kaka punguza, kazi na umri kaka punguza. Yakaja akasema pua yake kama yako ndo maana husemi kitu. Haya bwana. Lakini wao Hamisa pamoja na Kevin Sowax ni wanapendana kweli kweli. Ana Kevin Sowax anasema kwamba kiukweli mwanamke wake anazidi kupendeza kile itwayo leo, mwanamke wake anazidi kuvutia, anazidi kuwa mzuri kile itwayo leo, na hatarajii kama ipo siku Kevin Swax atamwacha Hamisa Mobetto, na Hamisa pia anadai hivyo hivyo kwamba hakuna siku ambayo atamwacha mwanaume wake ambaye ni Kevin Swax, licha ya watu kusema oh, ana pua kubwa na nini nini, unaona bwana. So yeah, comment za watu pia ni nyingi kweli kweli. Kama huyu hapa anasema shemeji anasema shemeji ameshasema wewe ni nani ubishe. Akaja akasema shemeji kama shemeji yacho we, kwa sababu kwamba Kevin Hamisa Mobetto, hebu njooni chapchapu jamani, kabla wabongo hatujajaza replies. Yakaja akasema kwamba Kevin, je, umekuwa single kwa muda mrefu? Mwenyezi Mungu kakukutanisha na watu kwa namna tofauti tofauti. Lengo letu ni kwa wanaume na wanawake wanaohitaji wenza wao. Jamani, kwa sababu kwamba Kevin, you know why she is shining every day. Anasema it's because of you. Anasema kwamba you are loving her tight, kwamba you are loving her right, and anasema thank you so much for that. Kaweka emoji pale ya kushukuru. Yakaja akasema kwamba Kevin Swax, it is because of you. Anasema Shem darling, that's why she is shining every day. Yakaja akasema Kevin Swax, it is because of you Shem darling. Yakaja akasema kwamba Kevin alafu gentleman ya komentigi bwana, be serious bwana. Yakaja akasema kwamba Kevin, nunua iPhone used hata kama ina tatizo lete inbox bei nafuu. Okay. Yakaja akasema Kevin, take her home. Yakaja akasema Kevin, she really works so hard. Kwa sababu kwamba Kevin safi sana shemeji. Kwa sababu kwamba Kevin shemu, ukimwacha dada yangu na kusomea Albadiri. Yakaja akasema Kevin, akaandika Kifaransa. Kwa sababu kwamba shemera kama shemela, shemu wa taifa, chombo ya Kevin Swax. Kwa sababu kwamba Kevin bado hujasema yani mpaka useme yani hapo bado. Kwa sababu kwamba oh hawa shemeji. Kwa sababu kwamba du maka hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba lo mpaka tuseme tu, mpaka tuseme na tutasema tu, yani na tutasema Hamisa Mobetto kama ni bwana umepata.